Hivi leo rais wa nchi ya Kenya, Rais William Ruto amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri huku akiwateua viongozi ambao walikuwa katika baraza lile ambalo walikuwa wanafanya kazi pamoja na aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Uhuru Kenyatta. Hii ni mabadiliko ambayo yamefanywa siku chache tu baada yake Ruto kuenda kumtembelea Uhuru Kenyatta, na watu wakaanza kuzungumza maneno mawili matatu wakisema labda kuna uhusiano wa kisiasa ambao unaweza ukaibuka mahala pale. Lakini kidogo kidogo tu, siku hata hazijamaliza siku kama 20 hivi, tumeona akimchukua one of the best CS ambaye alikuwa katika serikali yake Uhuru, that is CS Mutahi Kagwe, na ambaye itakumbukwa kwamba alikuwa yule kiongozi shupavu sana pamoja na aliyekuwa Fred Matiang'i pale, na itakumbukwa alikuja wakati mgumu sana, wakati kulikuwa na mambo ya COVID-19 na kulikuwa na tough rules, kulikuwa na yale sheria kubwa kubwa sana za kudhibiti ugonjwa ule wa COVID, na yule Mutahi Kagwe akaweza kufanya juu chini kuhakikisha kwamba serikali haijaanguka kwa jambo lile. Lakini pia tumeona akichukua William Kabogo na ambaye amekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu akiwa kiongozi wa kwanza katika kaunti ile, na pia akachukua kiongozi aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui, na ambaye itakumbukwa amekuwa katika chama cha Jubilee tena sana, na ambaye ni kiongozi wa ndani wa Uhuru Kenyatta, jambo ambalo la sasa linajaribu kutuambia kwamba huyu Rais Ruto anajaribu kutafuta uungaji mkono katika eneo la Mount Kenya, kikumbuka kwamba kutoka amfukuze pale kwenye uongozi Rigathi Gachagua, jambo la kuingia Mount Kenya imekuwa gumu kidogo, lakini sasa anaonekana kuingia na milango ingine kuwachukua na pia kuchukua kiongozi kama Uhuru Kenyatta. Itakumbuka kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa rais na pia ako na usemi mkubwa, na iwapo atamchukua achukue watu kama wale, ni kwamba kura zake zitakuwa pale pale, na ikikumbuka pande za Western kule, Nyanza kule alishanyakua baada ya kuwa na Raila Amolo Odinga, na iwapo Raila atashida katika kinyang'anyiro kile cha AU, ni kumaanisha kwamba mambo ya Ruto itakuwa shwari tena zaidi. Kwa hivyo kitu ambacho kinamsumbua kidogo ni mambo ya Mount Kenya ambao inabeba kura mingi tena sana, pia wakiuzwa kidogo pale inakuwa na wasiwasi. Sasa huenda ikawa uteuzi huu, na ukiangalia utaona ni watu wa mulima ambao wameingia kwenye serikali. Mutahi Kagwe pale ni modo wa nyumba, William Kabogo ni modo wa nyumba, Lee Kinyanjui ni modo wa nyumba, kumaanisha kwamba ni watu ambao amelenga ndio waweze kuingia kwa serikali na pia waweze kumpa support kubwa katika eneo la Mount Kenya. Na ni tu inaonekana wazi tu, hii haihitaji tafsiri yote ile ya kisiasa. Ni wazi kwamba Uhuru ushirikiano wake Uhuru pamoja na Ruto ni kujaribu kuona jambo ambalo liliharibika kama linaweza kurekebika, kwa sababu kutoka Rigathi Gachagua aondolewe kwenye mamlaka, mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwake William Samoei Ruto. Sasa huyu jamaa kama anavyoambiwa ni profesa wa siasa. Wacha tuone mambo itakuwa namna gani na hizi siasa zitaenda namna gani. Tukumbuka kwamba maneno kadha wa kadha yamekuwa yakisemwa, watu hawaamini. Hii ndio wanasema hawaamini. Jamaa anapaga game yake bwana.